Kila tabasamu sio ishara ya furaha na kila chozi sio ishara ya maumivu, lakini chozi langu ni ishara madhubuti ya maumivu na jeraha kubwa ndani ya moyo wangu. Ni kweli shida, majaribu na mateso tumeumbiwa binadamu, ila nahisi kwangu yamezidi. Mungu, naomba na mimi nitizame angalau mara moja, na mimi nilione tabasamu usoni mwangu angalau kwa sekunde chache tu. Maskini mama yangu.
Kubadiliza unia, kama una masikio sikia.
Imani.
Jambo ndugu wangu.
Marahaba, jambo.
Basi. Kwa hiyo umechukia mwanangu?
Hapana. Hizi ndo kazi zake. Mimi ndio mwenye nyumba hii.
Hatimiliki ile nyumba unazo wewe?
Hapa ni mambo ya pesa, hakuna kingine.
Pesa bado sio vielelezo.
Kwa tunafanyaje sasa jamaa?
Kunataka umuue.
Sijawahi kuua kabisa. Yaani kama kuua kweli huwezi.
Hapana, huwezi kufanya mishe kama za kikubwa.
Jamaa. Ah, ndio.
Bwana. Sikiza, nahitaji pesa yangu, pesa yangu natoa tu.
Pole mamangu, pole. Mama usimkande sana.
Ngwanga shamumira.
Babangu, amka nikwambie neno baba.
Una matatizo? Okay. Kwa sababu mimi ndo na shida zaidi.
Dada, mimi siendi, nimechoka dada, mimi naishia hapa.
Haya, hao watoto je, wataishi? Biblia inatuambia hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Labda wewe ni nani?
Wewe ni ndugu yangu na nakufahamu muda mrefu sana.
Basi. Imani, kwa nini unanifanyia hivyo? Imani.
Ma, unaona mtoto wako alivyo ndo tuna kiburi.
Mama, kwani Mungu ndo nani?
Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, na Mungu yuko karibu sana na wewe.
Kwani mama atanipata matatizo?
Watoto wa yule shemeji yako, kati ya mmoja pale ukalale naye.
Hivi nakuingia akilini kweli?
Labda wewe ni nani hapa? Mnaniuliza mimi ni nani?
Mimi ndio mwenye nyumba hii.
Nafika nyumbani na nyumba yangu imeuzwa jamani.
Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Maskini mama yangu.
Malenga wa kubadiliza unia, kama una masikio sikia, usije basi ukapuliza gunia, na wenye roho nyepesi watasengenya, hawatatuombea.